Jambo, good Friday, I tell you. Good afternoon, Massawe Japanni in the house. Karibu sana katika kitengo cha Ilikuwaje. Karibu sana jamani, kama umekuwa nami muda huo wote, nasema asante sana. Right now mgeni wangu Jackie Matubia amesema tafuteni popcorns.
Yeah.
Jackie, karibu sana kwenye kipindi.
Asante, asante.
Wow, sijui nianze wapi, nianze na gani? Nianze na
Yeyote. Yeah.
Jackie, wajua mtu ambaye yuko kwenye media, mtu ambaye ana wafuasi wengi kama wewe, una mashabiki sana ambao wanakufuatilia kwa karibu.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Hakika kitu kama ndoa kuvunjika inakuwa ni big story.
Mm.
Okay, sijui ilikuvunja vipi kwanza.
Mm.
Nianze tu na jinsi ambavyo iliweza kuvunja.
Hapo. Unajua the thing is when ukikuja juu ya ndoa venye umesema people were in the limelight, unashindwa na ujui nani kuongea, huwezi ongea na mtu yoyote, like you can't talk to anyone because ujui ukimwambia utaipata kwa tabloids, utaipata wapi.
Yeah.
So uko tu peke yako, ni wewe na Mungu wako, and inakubreak more because uko na vitu mingi sana, you want your side of the story to be heard again. Alafu pia ukisema side ya story yako, people will always, kuna wenye watakuingililia tu ukiongea that story.
Okay.
So being us on this other side of the light, it's ni kitu crazy sana because inakubreak, hauna mtu wa kuongea naye, uko peke yako, you're dealing with your own issues peke yako. It's crazy. It's crazy.
Ulikuwa umeolewa kwa muda gani, Jackie?
2016, no, actually 2015. 2015, so for almost 5 years.
Okay.
Yeah.
So ilivunjika mwaka gani? Unajua ndio kuja hadharani na kusema kwamba it's over. Labda ilikuwa imechukua muda mwingi sana. Ndio yako ilivunjika mwaka gani ukajua tu kwamba now this one haiwezi kurekebika, haiwezi tengenezeka tena?
Tuseme, I think the beginning of last year.
Okay.
The beginning of last year ndio sasa, yeah, mtu unafika mahali unasema, I think wacha ujipe time.
Okay. Ni kipi hiki kigumu ungeweza kuvumilia na kuhakikisha kwamba, maanake mna mtoto wa kike umri wa miaka 5, ni kipi hiki kigumu ungeweza kuvumilia na kuishi tu kwa ndoa yako?
Unajua once, unajua kuna hiyo kukimbilia, unakimbilia ndoa, amna mtu wa kuongelelea, amna mtu wa kuwa mentor nini. So there's so much una learn kwa mtu bado ukiwa kwa ndoa. So I think ilifika tu point ukajiambia the space is better ndio kila mtu aweze kujijua, because hata mimi nilikuwa na my issues from growing up, bringing them forward, PIA issues, and no one used to know a channel venye utaweza kujiongelelea.
Okay.
So hiyo ndio I think ndio ilikuja tu inaleta conflict mingi. So the space was like, let's try and find ourselves.
Okay.
Yeah, personally kwangu ilikuwa I needed to find myself, because unajua wanawake we tend either mwanaume akupe raha ndio ukuwe na furaha, or your child or your friends. We mwenyewe, like when you stand and say I'm not happy by myself, unajua. So for me, and I always insist on women, like we need to learn to love ourselves. We need to learn to make ourselves happy. Yeah? We need to learn to make ourselves happy. Juu tuna depend on people to make us happy. Bila bwanako, bila watoto wako, bila marafiki wako, you're not happy. You're miserable.
Hizo ni issues gani zako ambazo unasema kwa kweli you needed to sort?
Yeah. So as my mom was all married and alikuwa ameolewa to my now biological dad, and then she had me.
Alikuwa hajaolewa. Okay. Okay.
So nakumbuka the first time I had an issue in my marriage, nikaenda nikamwambia, and her cry was, I hope history does not repeat itself. Because now you see my firstborn is mama, waliachana.
Mama na baba walioachana. Okay.
And it really messed me up because nilikuwa na movishwa from one family to the next. Naenda naishi na auntie yangu, natoka naenda naishi na baba yangu, natoka naenda na...
Okay.
So it before you trust someone, ushatolewa. Before ukijiconform, utrust mtu, ushatolewa.
Okay. Mama aliolewa kwingine.
Mama yangu now she has the
So kwa nini mama angeweza kuishi na wewe kule alikoolewa? Tatizo lilikuwa ni lipi?
tatizo ilikuwa kuni accept. Unajua back in the day how ukiolewa ukiwa na mtoto ilikuwa shida. It's not like today, like ulikuwa, so it was for her to watu wa hii familia ingine wani accept kama mimi, wani accept. So it was really tough for me. So no, I never dealt with that And sasa here I am, alafu mama ananiambia, "I hope history does not repeat myself." Naangalia maisha yangu, naona, ah, niko na daughter ka first born. Ndio hii, is this my first marriage?
Yaani mamako kabisa.
Naenda kubreak? What's going on? Like, for me, sikuwa najielewa. I could not understand myself. So I used to cover, muambia tu nilikuwa na wall. So for me, rejection was something that I took it like it's love, because me juu unajua uko mara uko na mamako ataki uende ushago juu hii family ingine, so pia babako wako already far away. So it was just a push and pull for me.
Unasema ilikuwa stable childhood, eh?
Haikuwa stable childhood, yeah.
Okay. How did that affect you? Iliweza ku affect vipi maishani?
So unajua sasa ndio hiyo wall. So kwangu ilikuwa nikiona uko na feelings za kuni reject na act weird, huwezi nielewa, utasema niko na maringo, niko na attitude na kuongelesha vibaya, because that's how I learned to deal with rejection, yeah.
Rejection. Okay. Uhusiano wako na mamako uko vipi sasa hivi?
Say we are building, nasema ever since I think I got my child, tulijaribu sasa, because it wasn't a good relationship na mamangu, but we tried, because I think ni hiyo, unajua hiyo space, mara mko na yeye, mko tight, alafu akapata watoto wengine, so I felt like she's really focusing now wengine juu mimi so but for now we can hang out, we can talk.
Kwa nini? Amependa wale wengine, mtoto wa nje.
I love my mom so much.
Ulimsamea?
Nilimsamehea kabisa, because actually even kabla nijue, alikuwa ananiambia babangu, my biological dad, ni uncle yangu.
Ah?
Sasa nilikuwa hivi, sasa nakaa hivi najiambia uncle yangu.
Oh, ilikuwa ni uongo yani? Oh.
So when I came to realize, I had so much, like nikiwa high school nilikuwa tu na deal na a lot. I was actually in primary school, like I was a very weird kid. Ningetaka, kuna time back in primary nilikaa class peke yangu, as in teachers walishangaa because I was not talking to anyone, I was just weird. So wakaniacha nikae kwa class peke yangu. So high school ndio naweza sema nilienda high school mzuri sana where we were taught how to like be independent, na hakuna, we were not having grabo, hatukuwa na nini, hatukuwa na visiting, so we tend to appreciate penye mtu ametoka. And I saw that and I was like, wow.
Okay. Okay. Hakuna kuona ati familia baba mama perfect family.
Ati familia, no, ilikuwa mzuri.
Okay.
And now that's where I started now. So ndio hapo ndo nilianza drama, and I had a passion for drama, and that's where I started my life, yeah.
Okay. Okay. Jackie, unasema hapo awali, nikurudishe nyuma, ulisema kwamba uliweza kuharakisha kuingia katika ndoa. Uliingia kwa ndoa ukiwa na umri gani?
How was 20, 24, 23, 24?
23, 24. Na baba mtoto wako alikuwa na miaka mingapi?
Yeah. Alikuwa tumeachana na one year.
Okay. So 24, 25, kalongolongo.
Alafu kwa sasa unaona mimi for me ilikuwa juu nilikuwa nataka mtoto.
Oh.
For me it was nilikuwa nataka tu mtoto.
Kutaka ndoa. Eh.
Yeah, it really, because rafiki yangu alikuwa na mtoto and I took that child like my own. So nilikuwa nataka tu mtoto.
Okay.
And because hiyo time nilikuwa already nje, nafanya kazi na naishi peke yangu. So na ndio nasema at this no one tells people how the grass is always on the other side. Kila mtu anaona tu, people look for weddings, people look when they want, when wanatafuta marriage, wanatafuta weddings, wanatafuta mtoto. Hakuna mtu anakuambia by the way, marriage kuna kwa ABCD, kuni moto, it's not a bed of roses.
Ni moto. Okay.
So
So ilikuwa ni rasmi, mlipelekana kwa wazazi, ulimtambulisha kwa wazazi wako, alikutambulisha kwa wazazi wake? Okay. So unasema traditional wedding ilifanyika.
Traditional wedding ilifanyika, alafu tukaenda AG.
Oh wow. So it was actually a marriage.
It was actually a certificate marriage.
Wow. Wow. Miaka ngapi pamoja mkiishi pamoja?
I think 3, 4, 5 hapo.
Miaka 3, miaka 4.
Yeah.
Okay, mlipatana wapi na baba mtoto?
This will sound cliche. Instagram.
No way.
This will definitely sound cliche.
No way.
Instagram.
Walai. Instagram. Kama amelike picha zako 50.
And then slide in the DMs.
Oh mama mia. Oh my God. No way.
Yeah.
I mean, Jackie, really? Really, Jackie?
Yeah.
Kwa Instagram?
Well, imagine.
Eh? Ah, please. Ha! 50 photos liked.
Ukaangalia huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Fungua profile.
Kidogo kidogo DM. Yeah.
So who DM'd who?
He actually DM'd me.
Okay.
Yeah.
Okay. Anafanya kazi gani at the time?
He's still a pilot. But hakuniambia ni pilot, aliniambia ni dereva wa matatu.
Ah, okay. Okay.
I was like, okay. But so ile kitu at first even because we stayed like 3 months without even seeing each other or talking. Because alini DM, tuka exchange numbers, alafu tukapanga date. And then he didn't show up. And his phone was off. So nikauliza saa rafiki yake, ikamuuliza, "Hey, what's going on?" Akaniambia, "Unajua mimi sijai understand juu pia mimi yu ni ghost hivyo." So tukaendelea hivyo, ndio later on now when I realized, oh, alikuwa anaenda flight, maybe anaenda maybe London, anakaa 2 days, 3 days, alafu anarudi na anasahau alikuwa amepanga date then.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Hizo si telltale signs kwamba this was going to be trouble.
Actually, I didn't see them coming, but yeah.
Yeah. Unajuta kuwa na mahusiano na mtu kupitia kwa mitandao ya kijamii.
No. No.
Okay.
Yeah, because at the end of the day, this was marriage that gave me the love of my life, which is my daughter. Yeah, so sijuti kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Na maswali mengi jiandae. Tafuteni popcorn sasa. Jackie Matubia leo ndani ya kipindi.
Yeah.
Una swali kwake, feel free 22494 nambari yangu ya SMS 0204445975. Unanipata @MassaweJapani, Twitter handle yangu, Insta, Facebook. Nina wasiwasi sasa kutoa Instagram page yako.
Ah, ni sawa.
Don't slide.
We learn from our mistakes.
By the way, let me ask you, now that ulipatana naye kwa Instagram, sasa hivi unaweza kuanza uhusiano wowote kupitia mtandao wa kijamii?
No. No.
Hakuna.
Hakuna.
Hata watu wa Twitter.
No.
Twitter kuna you
Nowhere. No, yeah, no.
know what I mean, eh? Twitter kuna, okay, the witty guys.
I yeah, no, never.
Watu 140 characters.
Yeah, never, never, nothing.
Huwezi gusa. Eh? Unatafuta bwana wapi?
Niko, wacha tu nikae tu peke yangu.
Kanisani. Anyway, tuko katika kipindi cha Lala Salama. Saa 7:27 niko naye Jackie Matubia leo anatusimulia story yake jinsi ambavyo ndoa yake iliweza kuvunjika. Anasema kuweza kukuzwa na wazazi wote wawili, na ilikuwa ni kwamba anatolewa kwa familia fulani anakwenda kwa nyingine, na kwa kweli iliweza kuathiri maisha yake, ndio maana akaanza ndoa yake mapema, na kwa bahati mbaya ndoa yake iliweza kuvunjika. Tumeweza kuona katika vyombo vya samani, katika mitandao ya kijamii kwamba kitu kikubwa ambacho kiliweza kuchangia kwa ndoa yenu kuvunjika ni kwamba mume wako alikuwa anatoka nje ya ndoa na wewe pia ulikuwa unatoka nje ya ndoa. Weka kila kitu kinaga ubaga sasa hivi. How true is that? Unajua tunasoma na mimi kama mwanahabari wanasema, you know what, I take everything with a pinch of salt. I don't believe everything that I read. So nimekuleta hapo tuambie ilikuwaje.
First of all, those are lies. And second of all, oh, kwanza, najua hiyo ni uongo.
Kiswahili.
Pili, mtu hawezi kuwa ana cheat kama mko separated ama mko divorced. Yeah, so watu walikuwa wameachana, mtu aishi maisha yake, mtu akitaka kudate on this other side, ukitaka kudate, you're free, you have your free will.
Mliachana mwaka gani kabla yani vitu vije kwa mitandao?
Tuseme April.
Mwaka jana.
April last year.
Okay. Oh, kwa hivyo ulikuwa uko tayari ushasonga na maisha yako. Okay.
Kila mtu alikuwa amesha songa na maisha yake.
Manake mna mtoto kwa pamoja, mtoto wa miaka 5, na mliweza kumkuza nyote wawili. Ilikuwaje kwa huyu mtoto kujua kwamba mama na baba sasa wako kwa pamoja?
Unajua the kosa tunafanyanga kama wazazi ni hatutakangi kujua what kenye mtoto atapitia. Hatutakangi kujua kenye mtoto ataenda tu na mamake ni sawa, mtoto ataenda na babake ni sawa. Lakini inafanyanga mtoto akue another character, unajaribu kuunderstand unashindwa. Hata mtu akiwa mdogo kabisa una need kuexplain, una need kumwambia, okay, this is mommy's home and this is daddy's home and you'll be going to daddy's home etc. Sa ilisumbua mtoto wangu because nilikuwa nakwambia alikuwa anaamka katikati ya usiku analia, tukitoka mahali turudi kwa nyumba, ama tukienda kanisa turudi kwa nyumba, anasema, "Me, I want to go to daddy's home, I want to go home." Ukimwambia hii ni home, anasema hapana, I want to hivyo. So but at the end of the day unakuwa tu na hiyo relationship na mtoto, Usimfungie babake, mwache amuone, I understand hivyo, yeah.
Okay. So kuna baba pia na nafasi ya kuwa na mtoto wake, wako pamoja, eh? Okay. Okay. How are you? Umeheal?
Mimi niko salama kabisa, nimeheal, niko salama kabisa.
Umeheal? Considering your mother's past, seriously, emotionally, where are you? Uko wapi?
The beginning nilikuwa tu in a very dark place and singeweza kujielewa, nilikuwa, I don't know, nilikuwa tu, kenye tu unaamka unaishi, unajisikia ni kama una feelings, unajisikia you have nothing. But later on nikaenda counseling na hizi vitu zingine, now I'm okay, I'm good. Like unaendelea tu pole pole, unaamka, unasamehe mtu mmoja a day at a time kila siku, Yeah.
Okay. Ni kitu gani ulijifunza zaidi kupitia makosa ambayo yaliweza kufanyika katika ndoa yako, na tuseme ukimpatia mtu mwingine nafasi katika maisha yako hutaweza kuyarejelea?
Kujipenda.
Wow.
Kujipenda. Nilijifundisha kujipenda, kufanya kenye kinanifanya nifurahi. Like nilikuwa tu na mchungu.
Unaona ilichangia kwa wewe kujiachilia na kujisahau, unaona iliweza kuchangia kwa ndoa yako kuvunjika? Did it really?
Yeah, I did, because you sit and unakuwa mtu haeleweki. Leo unaamka uko tu na hasira 24/7, unaongelesha watu venye unataka. You just become a very bitter person, a very bitter person. You're not happy for people doing good in their lives. Ukiona tu mtu akifurahia kitu, we huoni, you're always bitter.
Okay.
Always bitter.
Because kuna mtu haja kufanya happy. Okay.
Yeah.
Off air uliniambia kwamba kwa kweli uliweza kubadilisha marafiki zako, maanake ulikuwa unaona kwamba na mume wako alikuwa anazungumzia na kusema kwamba baadhi ya marafiki zako wanachangia kwa wewe kuvunja ndoa yako. Who are these people you're hanging out with?
Sahi naweza sema I'm riding solo. Lakini
Marafiki zako walikuwa wanachangia kwa ndoa yako kuvunjika. How true is that?
We'll just say kila mtu anakona side yake of the story. Mtu anaweza sema side yake ilikuwa alikuwa anisaidie, kunisaidia kuja kuniambia hizi vitu. Mtu anaweza sema, mimi naweza sema okay, the thing is pia hao kukuwa marafiki yangu, it took them strength because unaona sina furaha. So for me I was attacking anyone and everyone that was coming my way. So ningesema pia siwezi kuwa nimekosana na marafiki wangu juu basically of my relationship, but vitu zingine tu, and honestly for me nilikuwa nataka tu kwanza I find myself.
Jackie, do you feel like you really tried enough kuweka ndoa yako idumu as a woman, considering your past?
Unajua saa shida ni I tried, you try 101%, lakini pia people, this is the thing, wao wanawake wenye wako na uhusiano na bwanangu, si wanafanya hiyo juu wanataka bwanangu, wanafanya hivyo juu yangu, ndio sasa wakuwe na hiyo uhusiano alafu wakuje, because you see the thing is, hata ukisikiza uliona hao wasichana walisema waliona through my Insta story. So these are people who have followed me. So ni mtu tu ameamua tu aketi mahali ajaribu, they don't want to see me happy. Mi sikujui, you do your thing. So unatoa story, unasema you are hurt. What about me? What about my child? Uliaifikiria juu ya mtoto wangu, waifikiria juu yangu, lakini wewe unasema you're hurt, but wewe sio bibi. You are just someone's side plate.
Yeah.
So for me is musema it is what it is. Sometimes mtu anaweza kuwa tu in a relationship tu ndio wewe kama mtu mwenye ni celebrity, if I would put it like that, aone tu amekudefeat ndio aende aringe huyo Jay Matubi, nilikuwa na bwanake jana. Unaona kuna hiyo pride. So yeah.
Okay. Babu, mtoto ashai kuambia pole, ashaiomba msamaha?
Ameomba msamaha several times, and pia venye hii story ilitoka tu hivi, we had a sit down tukaongea, and yeah, so let's just say kila mtu ako kwa hiyo healing process.
Okay.
Kila mtu ako kwa healing process.
Kuna mtu anauliza hapa, uliachaje pilot? Masawe pilot. Achit tu nitakaa.
Na pesa yako aonangi au you would walk out of any situation.
I know. Really, really.
It doesn't, because
The most expensive gift pilot aliweza kukununulia ni gani?
gari.
Oh, wow. Okay. The current car you have?
Yeah. No, please, no.
Oh, please.
Yeah.
Oh, sorry. Sorry.
Gari nilikuwa nayo kitambo.
Okay.
Yeah.
What car?
It was a Mazda.
Okay.
Yeah, it was my first car.
Okay. Ulikuwa unasherehekea birthday yako, ilikuwa ni hafla gani?
Yeah. Actually, ilikuwa, what happened is nilikuwa hiyo time bado nilikuwa Tahidi, tulikuwa tuna shoot,
Eish. Okay.
tulikuwa tuna, yeah, it was just actually way before even I had a baby.
I tell you.
So tulikuwa tuna shoot, so penye tulikuwa tunaishi ni kulikuwa dark sana, so ningeshuka matatu. Kuna siku ingine sasa nilipitishwa nikapelekwa almost Juja. Sasa nikatembea na ni usiku, nikakuja nikamwelezea story, akakasirika kabisa.
I tell you.
Nikamwambia, ah, I wish I would just have to, I have a car kwanza nijifundishe kuendesha gari nini. And he actually bought me a car before I knew how to drive. So kwa hiyo gari ndo alinifundishia na
Wow. Wow. So kuna tu his other good side, eh?
He actually is, he's a very funny guy. Ni mtu ukikaa naye hauwezi boeka.
Do you miss him? Do you think you guys can ever go back?
Like
Mtarudiana? Unaona kuna uwezekano wa nyinyi kurudiana na kulea mtoto wenu?
Wacha tuseme for me kenye naangalianga ni the joy that brings, the joy inakwanga kwa mtoto wangu akituona tukiwa sisi wawili. Like for example, maybe nikimpeleka ama tukienda kwa mall, mtoto anaona tuko ni mom and dad, kuna tu hiyo furaha. So sitaki kusema alafu watu waniquote waseme nilimrudia juu ya mtoto, sitaki kusema hivyo, but wacha tuseme kila mtu akimaliza kuheal penye tu Mungu atakudirect.
Yeah. Okay. Bustani la Massawe Japanni, niko naye Jackie Matubia ambaye ni mwigizaji na anafanya kazi sasa hivi kwa televisheni Rembo TV by the way.
Yeah.
By the way, tulianza kuuliza tu unaachaje kazi and then after a week you get a job. I mean, how lucky can you be? How? Vipi? Eh?
Sikuwa lucky, lakini nilikuwa nakwambia unakuwa tu kwa uso za watu, like una push, una push, unaenda kila mahali una push. And naweza sema tu even me, it got me by surprise, but nasema tu nashukuru tu Mungu, cause kuacha kazi na hauna mwelekeo na uko na mtoto anakutegemea.
Lakini hata wewe unaachaje kazi na una mtoto, kuna mtoto anakutegemea, kuna mahitaji tu ya kawaida. What happened? Ilikuwaje ukatoka Switch TV?
Unafika tu mahali unajiambia you need to grow na una need ku unajua sasa mkiwa being on TV ni ngumu cause ni lazima always kuwa happy na nini. So kaa kuna kitu inakusumbua, especially when it comes to management, unajua utaweza kuexecute your job. So unajiambia wacha tu ujipatie space, utoke, ufikirie, and then you grow.
Okay. Harriet Muzi anauliza kama bado uko marafiki na Kush na Noni.
Kabisa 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 kabisa. Shida sani unajua saa kila mtu ako kazini, different works na focus.
Daniel Kui ambaye ni shabiki anasema kuna uwezekano wa kukuleta katika patanisho, upatanishwe na Gidi na Ghost asubuhi.
Hapana, kuna haja.
Hakuna, leteni tu patanisho tuwasort. Radio Jambo tunaunganisha watu, tunarekebisha familia nyingi ambazo zimeweza kutengana.
Unaunganisha watu. Ni saa tu, ni saa tu.
So sijui tutumie Gidi ujumbe.
Hapana, niko tu sawa. Asante kwa kunifikiria.
Hutaki kupatanishwa. The cow has refused.
Yeah.
So what next for you? Mashabiki wako watarajie nini, Jackie?
Sasa uja mashabiki wangu wamekuwa wakiniuliza, oh, unarudi acting lini? Saa hii mwaka nimefanya two movies, two amazing movies zitakuwa zina launchiwa different different timings. So kuna hiyo, pia kuna Ease On with Jackie. Sasa hiyo ndio kipindi na host, and it's a very entertainment show. So pale ukimiss pale Rembo TV, pia kimbia pale YouTube utaiona. And yeah.
Okay. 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 So currently kando na kufanya kazi Rembo TV, your show ni kwamba umerudi tena kwa uigizaji, eh?
Nimerudi acting, yeah.
Okay. Is it easy? Is it something you love ama ni kitu tu unafanya kwa sababu unatafuta?
No, it's something I love.
Okay.
I love completely. Acting is, musema ni feeling ingine, it's just within, because you know, imagine unaniambia for what, for 24 hours I'm Michelle Obama. God damn it, you know? It's amazing.
Radio Jambo, nazungumza na nani? Wacha tushike maswali. Halo?
Mama Mega na hapa Masawe.
Yes, Mama Megan.
Nampongeza tu Masawe dadangu.
Okay.
Alafu Masawe, ulikuwa umesema utanipigia.
Niko bado kazini, nikimaliza tutazungumza tafadhali, eh? Hello?
Vipi Masawe?
Fiti sana, swali lako tafadhali.
Swali langu ni mtoto wake ako how old saizi, alafu
Yes. Miaka 5, mtoto wa kike.
anaweza kubali akuje kwa nini Mbusii na Lion, huyo pilot achapwe nyaunyo?
Okay.
Haya, sawa.
Okay. Yaani mashabiki wanakutaka sana kwenye kipindi. Halo Radio Jambo, unazungumza na nani?
Sabini kutoka LD, habari ya Masawe.
Mzuri kabisa.
Salamia mgeni.
Anasalimika.
Umesema kwa Tahidi alikuwa anajulikana kama nani?
Jolene.
Sawa Jolene. Asante kwa kazi nzuri, karibu Radio Jambo.
Asante, asante kabisa.
Peter.
Pita Gakuhe wa Ngano.
Swali lako tafadhali.
Mimi nampenda sana, nimwambie aendelee hapo hapo, maana nimeona ni kama mwanaume tu amejikakamua kabisa.
Asante.
Okay.
Masawe, nitembea hapa sasa, uchukue kitu kingine na nimekuwekea.
Yeah. Aya, sawa baba. Levina ukiwa Bungoma, mambo vipi?
Hello Masawe, sana mnauliza huyo mgeni anaambiaje wale watu wako heartbroken?
Yes. Okay. Swali zuri by the way.
Yeah.
Kama mwanamke ambaye jamani ametoka katika ndoa yake heartbroken, unaweza kumwambia nini?
Ya kwanza jipende. Jipende. Usingojee mtu akwambie anakupenda ndio ujue unapendwa. Jipende kama mwanamke, cause hiyo ndio kitu sisi, na ndio nasema tuna depend na niseme mabwana, watoto, marafiki wakwambie nakupenda. Anza kujipenda na usikimbilie kuingia in another relationship. Jipe time. Jipe time ya kuheal, cause hiyo ndio kitu ingine pia wanawake hatunanga, we don't, hatujipeangi wakati wa kupona, like to heal.
Yeah.
And jipe wakati, jipendeze. Kama una feel ume add weight, time yako, anza kujipenda venye uko, anza kuchapa gym, anza kula vizuri. Kama ni unataka kwenda mahali, unajiambia every month I have to go somewhere, like ni lazima nijipeleke mahali. Hata kama ni kwenda hapo tu kwa uchukue tu ukunywe kahawa peke yako, have your person solo date. Yeah, hivyo ndio naweza sema, yeah.
Okay. Belinda. Hello.
Halo?
Sema Belinda.
Poa sana sasa.
Yes.
Hiyo swali yenye mtu ameuliza akajibiwa ndio nilikuwa nataka kuuliza. Lakini nilikuwa naulizaje? Imekuwaje? Ngoja, unacheka nini sasa?
Maliza.
Wacha nikuulize, imekuwaje mrembo amewacha pilot jamani, pilot magima. Nikwambie Masawe. Unaona huko penye nafanya job?
Yes.
Kuna pilot ananipatanga kwa mlango Masawe, ananichapa na tao tao mpaka nashangaa yawa. Mtu anaweza wacha pilot aje? Pilot ananichapanga na tao, akikuja mpaka najuanga tu niko sawa.
Unafurahi.
Nafurahi pilot jamani, Jaber pilot umewacha. Ningekuwa karibu ungewacha niokote.
Anyway, tukimalizia tu kipindi, maneno yako ya mwisho ni yapi my dear kwa mashabiki wako? Yeah.
Naweza sema tu waendelee tu kunisupport na appreciate, cause mashabiki wangu ni venye wametoka na mimi kutoka enzi za Tahidi hadi sai, na kama kuna watu napenda kabisa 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 ni mashabiki, because hao ndio wacha niseme they make you sane huku kwenye hizi streets za social media, and kufeel tu watu wajai kukuona, watu wajai, hata wajai have a chance kukuona, lakini ile upendo wanakupenda, they love you crazy.
Yeah. Okay. They love you.
So asante sana kwa mashabiki, and yeah.
Yeah. Kuna shabiki wako watatu, Edgar Ngula, Saibu Mbugu, Harry Tomunzi. Wanasema tuma salamu.
Aya, nimetuma salamu kwa nyinyi wote na wapenda sana na asante kwa kunipenda kabisa.
Wow.
Yeah.
Okay. I had a lovely time. Thank you. Imagine wiki imeisha hivyo.
Yeah. Imagine just like that.
Tumeenda home. Una buy lunch.
Na by lunch.
Kuna tu pesa kwa pilot ameacha mahali. By the way, kuna mtu alikuwa anauliza, then anauliza Pilot ni deadbeat, anachunga mtoto wake.
Hazijafika, zinafika end month. Hapana, anachunga mtoto wake.
Okay.
Never, never ever. Anapenda mtoto wake kabisa na saidia.
Mara ya mwisho yeye sio mtu ambaye yuko katika mitandao, kwa social media, lakini anajua anasoma stori zake kwenye mitandao. Does he call you out? Anakuuliza, "Hey, what's this?"
Ataniuliza tu ni vipi hii story iko huku, na nimwambia just the same way uko blank, pia mimi niko blank, but you knew who I am before, like mimi hata nifanye mazuri nifanye mabaya bado watu wataandika, itasemwa, so we'll just have to adjust.
Okay. Yeah. Itasemwa. Yeah, okay. Okay. Mara ya mwisho umezungumza lini?
Jana.
Okay. Mnaambiana nini sasa?
Mtoto tu kwaje, kwa salama, salamu tu.
Okay. Video calls. Anajua kule unakoishi, kule uliama.
Video calls. Ndio.
Kwa hivyo anajua anakuja nyumbani.
Nakuja.
Ashawahi lala pengine.
Hapana.
Okay. So anakuja, anachukua mtoto, wanaondoka.
Ndio.
Wow. Oh, okay. Do you miss him?
Of course. Someone you'd say for better for worse.
Yeah.
Yeah. Till death do you part. Yeah.
Okay. Mamako alikushauri vipi?
Mamangu tu amesema tumeachia tu Mungu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Baba
Pia my stepdad is an amazing dad, amazing dad. Ataniambia tu for him ni tuachie tu Mungu, whatever happens, then they support me 100%.
anakuwaje amazing na alikataa kuishi na wewe ulipokuwa mdogo?
Unajua si yeye, but the family, the sisters, the mom, but him is just an amazing man
Okay. Okay.
as a person.
Kati ya stepfather na biological father wako, who are you close to?
My stepdad.
Really?
Because my dad is not around, he's not in Kenya. He lives in the UK.
Okay. Okay. Pilot atupatie tikiti tuende UK tukasalimie baba. Hii ni tikiti ya pilot bwana, hatu tikiti. Anyway, Jackie, thank you very much for coming.
Thank you so much for having me.
Yeah. Hata mimi ni shabiki wako. I used to watch you guys.
Asante. Yeah, asante.
You, talking about me, by the way. Why were you guys talking about me at Chatspot?
When?
You did.
What did we say?
Mashabiki wangu akina Harriet, they are busy there screenshotting.
Oh, juu ya ile siku ulikuwa umeenda trip.
Kuna trip, yani Masawe, Masawe, Masawe sana.
Masawe, tuna aspire kuwa kaa wewe pia sisi tukuwe na kikosi ya wasichana tunaenda safari.
Eh? Ah, please.
It's not easy having girlfriends. It's not easy.
I say my people, tuonane Jumatatu majaliwa Mwenyezi Mungu. I love you all.